Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, lile sakata la AALIYAH pamoja na msanii Zuchu ni kama vile limeanza upya hivi. Siku ya leo mwanadada AALIYAH katika kipindi chake ambacho alikuwa katika radio ya Wasafi FM aliongea mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu, lakini kitu ambacho walikuwa wakikijadili zaidi ni kuhusiana na ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Ikumbuka wazi msanii Diamond Platnumz katika siku ya maadhimisho ya miaka 48 ya chama cha CCM ambayo yalifanyika pale Dodoma, basi msanii Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine walihudhuria katika hafla ile na walipata nafasi ya kutumbuiza wasanii mbalimbali. Diamond, Alikiba, Zuchu na wasanii wengine wengi sana walihudhuria katika maadhimisho hayo. Sasa baada ya tafrija ile kukamilika au shughuli ile kumalizika, basi msanii Diamond Platnumz alikuwa na interview na waandishi wa habari mbalimbali, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa bana, ni lini ambapo atamuoa msanii Zuchu, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi huu unaenda mwaka wa 4, msanii Diamond pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi bila ya kufunga ndoa. Na msanii Diamond alijibu swali lile na kudai kuwa atamuoa msanii Zuchu kabla ya Ramadhani, ambapo Ramadhani ilikuwa inaanza tarehe 1 ya mwezi huu wa tatu, lakini ukiangalia kwa sasa hivi tupo katika mfungo wa Ramadhani na Ramadhani inakwenda kukaribia kuisha, lakini msanii Diamond Platnumz tunaweza kusema ni kama vile hajatimiza ahadi yake ambayo aliyoahidi, na mashabiki wengi sana walikuwa wakisubiria harusi hiyo, lakini tunaweza kusema Diamond ni kama vile aliahidi kitu ambacho ameshindwa kukitimiza. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, mrembo AALIYAH katika kipindi chake cha Wasafi FM alizungumzia madai hiyo kuwa msanii Diamond aliahidi waziwazi katika mkutano ule wa maadhimisho ya miaka 48 ya chama cha CCM. Kwa mdomo wake alithibitisha na kudai kuwa atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani. Sasa AALIYAH kwa mawazo yake akadai kuwa ndoa hiyo anafikiri haipo kabisa, kama Diamond aliahidi mwenyewe atamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema tupo katika mfungo wa Ramadhani na Diamond Platnumz hajatimiza lengo lake au hajatimiza ile ahadi ambayo aliahidi. Lakini pia ikumbukwe AALIYAH ni moja kati ya mwanamke ambaye wamekuwa wakigombana sana na msanii Zuchu na kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakirushiana madonge mengi sana na Zuchu akiongea na kudai kuwa yeye ndio mtu pekee ambaye anamiliki msanii Diamond kwa sasa hivi. AALIYAH ilikuwa zamani sana. Sasa AALIYAH ni kama vile amefurahia hichi kitendo kwamba msanii Diamond aliahidi kumuoa Zuchu kabla ya Ramadhani lakini hajamuoa. Ni kama vile unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz bado hajaamua kabisa kuishi na msanii Zuchu, na ndiyo maana ameamua kukaa kimya kabisa. Na kabla ya Ramadhani tulitegemea makubwa au tulitegemea huenda kweli ndoa yao ikaweza kufungwa, lakini mpaka leo hii hatujashuhudia kitu chochote wala kuweza kusema labda maandalizi fulani ya kutoa posa na kutaka kuoa au vipi. Wameendelea kukaa kimya mpaka dakika hii. Sasa mtangazaji AALIYAH yeye kwa binafsi yake akadai kuwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye hawezi kuoa na hawezi kabisa kumuoa Zuchu kwa sababu bado huenda kuna mambo yake ambayo hajayaweka sawa, kwa sababu Diamond aliwahi kuongea na kudai kuwa ndoa ni ibada na yeye anahitaji muda zaidi wa kuweza kufikiria swala hilo, kwa sababu atakapooa kuna mambo mengi ambayo anatakiwa kuyaacha na asiyafanye kabisa, aendelee kuitumikia ndoa yake vyema. Tunaweza kusema ni furaha kwa upande wa pili kwa AALIYAH, kwa sababu AALIYAH ni moja kati ya mwanamke ambaye pia msanii Diamond ana mahusiano naye ya siri sana, ni kama vile ni kicheko kwa upande wa kwake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya AALIYAH kudai kuwa hakuna ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Zote hizo ni bla bla tu za mitandao ya kijamii, lakini hakuna chochote ambacho kitaendelea. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.